Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Habari zenu. Oh, good morning everyone. It's a good day, but it's also a bad day. It's a good day, but it's also a bad day because our senior Dave ako kwa njia panda. Sasa acha nikwambie kitu hapa. Acha nikwambie kitu hapa. Kwanza naweka link pale ya hili new channel yangu, endeni kusubscribe huko. Tafadhali continue subscribing to that YouTube channel. Oh, there's a comment I saw at Senior Dave's DP. I saw it, and it's a comment from one of his fans, one from one of his audience. Oh, let me tell you something. First, we wanted to come up the because mimi sijajua pesa gani inatakikana ili apewe lawyer, sababu mimi sijui, kwa sababu tungekuwa tunajua tungesukuma hiyo jambo tupeleke mbele kwa fans including me, ili Dave apate usaidizi, apate tupate pesa ya lawyer. Lakini because we don't know, I don't know the price. Jana niliongea na Fred, Fred akasema ataniambia, hajaniambia hadi saa hii. So I don't want to go too deep onto that. Kwanza sisi tuna I let me talk by myself for myself. Hai, mimi hapa naomba tu kila kitu kuwe sawa. Mimi siwezi takia Dave mabaya. Na let me tell you something here. Remember, I want to answer the guy, the person who wrote the comment, alafu akatumia Senior Dave. I want to answer, I want to reply him or her. I don't know whether she or her or she or she. I don't know. Hapa we need to speak the reality. Not that I don't know law. I know the law. I really know the law. So don't say that I don't know the law. I don't know the law. I know the law. Do you want to tell me when Ruto was telling, when our president Ruto, even not only president, even Kibaki said that. We have Kibaki who talk about it. We have Moi who talked about it. We have Uhuru Kenyatta who talked about it. Finally, William Samoei Arap Ruto, our best president, talked about it. When people went to parliament, people went to parliament and they interfere with it. Kitu ambayo haijaifanyika dunia nzima. A human being going to parliament, or raia going to parliament and interfering with everything. Hiyo unaregeza nchi yako chini ama unainua nchi yenu? Alafu mnasema uchumi imepanda. Pumbavu nyinyi. Uchumi gani imepanda na nyinyi ndio mharibu hiyo uchumi? The moment people going to street every day, biashara watu waendi, watoto wanalala njaa, wana wanalipia school fee hawapati pesa. Wewe ukitoka maandamano unaenda kwa nyumba bila lolote, alafu una support maandamano. Shetani shindwe katika jina la Yesu. Wacha to leave those up. Even our president, the late president Mwai Kibaki, term yake ya kwanza alifanya zero, term yake ya pili aliinuka. So let's just be patient, tukue watu ambao wako na uvumilivu na tusikuwe tunaharibu vitu vyetu kivyetu. The moment umeenda kuharibu supermarket na mtoto yako alikuwa anafanya hapo, umechoma supermarket ukaiba kila kitu, na mtoto yako alikuwa anafanya kazi ama anapata kitu kidogo, atapata tena kweli? Umeenda ukaiba vitu Eastleigh, Umeenda, for example, umeenda kwa hiyo vitu Naivas. Wewe unajua Naivas peke yake imeemploy watu wangapi? Na hapo ndio watoto yenu unapata pesa. Naivas imeemploy kama watu 12,000. Nano wananchi hao wako kazi. Don't expect government akuja kupea kazi. Hiyo kazi unafanya ndio kazi. Hiyo kazi unafanya hapo ndio kazi. Ruto atakuja kwa mdomo, kwa mlango yako, Ojwang' Otieno Nyango, kuja nikupee kazi. Wewe Kipchoge Keino, Maina Kiango, kuja nikupee kazi. Hakuna. Hapo mahali huko, hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi. So tusiharibu vitu vyetu kivyetu na mahali watoto wetu wanafanya kazi juu uko na hasira na President William Ruto kwa sababu yeye ni mkali. Hiyo hatutakubali. Okay, let's proceed with the main topic. Hiyo topic nimekuja nayo kwa sababu kuna kitu imenikasirisha sana nikiona ile comment. Hiyo comment is going to relate with what I want to say here. Wewe niambie mahali uko. Remember Ibrahim alipotea. Na remember so-called Jared alipotea. Now ni police and they work in government. Now remember, this year Fred was just a good Samaritan who wanted to help them. This year Fred was just a good Samaritan. And we have been watching Senior Dave several days, several hours, several years, several months. Now we knew what is going on. You people know Dave is not acting. These things are real. These things are legit. Nataka unisikize kwa makini. These things are real. These things are legit. These things are facts that they are there. Wewe unasema Dave alifanya makosa kubeba gun. Wewe kama ni wewe, kwani Dave ndiye alienda kutafuta hiyo gun akapewa? Can you use your common sense? Use your common sense. Remember, wakati Senior Dave alikuwa anapewa hii bunduki, aliuliza Fred, "Je, si kitu itakuleta shida?" Fred akasema nini? "Nimejua, that's why nimefanya hivyo." So, are you blaming Dave? Are you stupid? You are blaming Dave, Dave alibeba gun. Are you stupid? Nakuuliza. Are you motherfucker? I'm asking you again. You are blaming Senior Dave juu alibeba bunduki. Are you stupid? Akili yako inafanya? Remember, when Fred always helps Senior Dave, you always request for backup. Wengine wanataka hongo, wengine wanataka 10,000 per hour, wengine wanataka 10,000 per minute, wengine wanapiga Fred, wengine wanamnyima nguo, wengine wanampiga na usiku. My friend, na huyo ni polisi ambayo anafaa atumiki kwa atumie, atufanyie kila mtu kazi. Alafu unatuletea mambo ya law, law ya mavi. Law ya mavi. Hiyo law pelekea nyanya yenu, pelekea dada yako, mkuwe na law kwa nyumba yenu. Mambo ya law pelekea nyanya yako. Ati hakuna mtu wa juu ya law. We know that. Do you want to tell me when police or when our president say that hatutakubali mali ya watu aharibiwe, piga mguu risasi, apelekwe court, apelekwe OC, baada apelekwe court. Unadhani yeye ni mjinga? You want something. OC, we want something. Baba yangu mwenyewe amekidnapiwa na anateswa, amebeba anaenda kutolewa kidney, na mwenye napigana na naye ako na bunduki. My friend, furthermore, hao watu hawakuuliwa, wako. Wako. Unatuambia nini kwani? Wewe unaandika hiyo comment, unatuambia nini? What are you telling us? Mimi baba yangu amekidnapiwa. Naona amebebwa kama gunia, anafanya kazi na anavunja kokoto. Alafu na huyu mwenye anamtesa sio polisi na kuna bunduki. Alafu unatuambia hiyo ya Dave ndio mnaona kama matako yako, unaona si Dave ndiye amefanya makosa kubwa kuliko wale wananyanyasa watu. We can't allow that. Hey, I can't allow that. It is sometimes inafikanga mahali unachukua sheria mkononi. Umejaribu huku, umejaribu huku, umejaribu Kibet, anataka kukuua. Umejaribu huu, mwenye anakuja upande yako anauliwa. Unataka niamini nani?
Yule mwenye anakuwa yafai nisaidie, wanamkidnap, wanaenda na yeye. Na mimi sasa nimebaki peke yangu. Sasa mimi ndio nilikula Biblia peke yangu nikasema mimi ni sasa all of police in Kenya, all DCIs in Kenya. Fred peke yake ndio good DCI ndio naona. Ama mnataka kuniambia nini? Fred amebaki peke yake. Amebaki peke yake, mtu mmoja ambaye yeye ndiye sasa yeye ndiye anasema yeye ndiye hataki yongo. Yeye ndiye anafanya kazi yake kistahili venye stahili. Kila polisi akipewa anataka kumuua. Kila polisi akipewa anataka hongo. Sasa unataka fanye aje? Si angapea ape Dave hiyo bunduki, amlinde maisha yake. Na remember, kama wewe una akili timamu unasema ati Dave aliua watu, ati Dave is a goon, aliua watu Mombasa. Aliua nyanya yako. Niliona akiua. Na nyinyi mliona venye Dave alipitia. Dave na Ndolo na Fred amekidnapiwa, wametekwa nyara, wamepelekwa pale kwa msituni, kwa pale kwa jibu, kwa shimo pale. Wanataka kuuliwa. Without tactics from Senior Dave, hao watu wangeuliwa. Wewe unatuambia nini mshamba wewe? To make it worse, Dave Ndolo. Jamani, Dave Ndolo, Fred, watu watatu out of 20 goons na wako na silaha. Unataka fanye nini? Unakuona vitu zingine hata ukipeleka court, hata kama watu wanafuata sheria. Saa zingine sheria inasema vitu hazieleweki kabisa. Ati we must face the law. Who? Dave, who to face the law? Who? Who? Whom do you want to face the law? My friend, whom do you want to face the law? I'm asking you. You are so primitive. You are so, your medulla oblongata kama haifanyi vizuri. You need to go for checkup. Who wrote that message? You need to go for checkup. I'm telling you the reality. Mwenye hajui kinaongelelea, aende kwa DP ya Senior Dave ya one day ago. Utaona kitu hapo. Utashangaa kusoma hiyo message. Kwani ulifosiwa kuwatch Senior Dave? Si ende watch nyanya yako kama anakojoa. Eh? Enda watch nyanya mama yako kule kama anakojoa. Enda muwatch. You know, si lazima watch Senior Dave kusema vitu za ufala. Watu wako kwa shida msedu kama with an idea hiyo ilishafanyika. We can't, hatuwezi rekebisha hiyo ilishafanyika. Kama walikufa sipo sio hawakukufa hiyo don't create problems. Don't, ukiona moto inawaka mahali usiongeze moto. Pumbavu zako. Tafuta maji uzime nayo hii moto. Hiyo ilishafanyika huko Malindi. I don't care about it. But wewe umeona ilishafanyika, Dave sahii ameshikwa. Unataka nini? What I bring for us in the table? Are you, unaongeza moto, unaongeza kuni kwa moto ili iwake vizuri ama? Na let me tell you for your information. Hakuna mahali Dave ataenda. If Dave is a goon, then we ni number 2. Dave number 1 is where number 2. Kama you have said the Dave is a goon. Kama Bravo ameua watu millions of people na anaachiliwa. Dave hatajaua mtu. Namsingizia ati ameua. Ameua nani? Kitu ukae mkijua kitu ambayo inaua huo CS, Dave alimwanika. Dave hakuna mtu alimuua. Acha kubeba sisi mafala kijinga pumbavu. Taka taka pidi. Pumbafu YouTube. Congratulations pumbafu.